Has weighed in on the fuel debate, urging President William Ruto to urgently take measures that will bring down the high prices of fuel. Wavinya highlighted that the increase in fuel prices will trigger inflation across all other sectors of the economy, making lives of Kenyans households unbearable, noting that already Kenyans are overburdened by heavy taxation.
Kile ningeomba Mheshimiwa Rais angalie maneno ya fuel. Mafuta imepanda sana, na mafuta ikipanda watu wanaanza kuumia, vitu zinapanda, na tunajua vile maisha imekuwa ngumu. Life is very tough down here. Watuulize sisi, ni sisi tuko huku mashinani na tunajua vile watu wanatusumbua kila siku. Kwa hivyo maneno ya mafuta iangaliwe, Bishop, sisi wote tusitize mafuta iende chini ndio watu wetu waweze kusaidika. Sasa fare itaonge tena, mashule inafunguliwa. Even like when the schools are open, it also becomes very expensive for the parents. Chakula sasa hata mashule itapanda. Ikipanda, how are we going to feed these children? Eh? Mnajua mafuta ndio kila kitu, ndio base ya kila kitu. Ukiniambia nikuletee chakula mahali fulani, lazima niweke mafuta yangu wapi? Hapo niweze kufuata. Kwa hivyo tuangalie maneno ya mafuta. Mheshimiwa Rais aangalie hiyo, because now we cannot keep quiet about that. Life is becoming a bit tough for everybody.
And that debate